Ah, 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 yeah.
Sukari hujanunua. Mama fulani vipi huko ndani? Haleluya. Lazima tujue kwamba taratibu na kanuni za Mungu ni zipi. Yamkini tunamkufuru Mungu kwa kusema tubariki, na kwa sababu hatujachukua maamuzi au hatujalisoma neno na kulijua vizuri. Haleluya. Ukishatafakari neno ukalijua vizuri, unajua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kuwa na maisha kama hayo. Haleluya. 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 Lazima shauri la Mungu lisimame. Haleluya. Hata kama amefanya vikao kukurudisha nyuma, lakini kama Mungu amesimamia kazi yako itasonga mbele. Haleluya. Tunamwomba Mungu huku tukiwa tunafanya kazi, maana tunaofanya kazi nao wengine hawataki sisi tusonge mbele, wengine wanatupiga vita. Haleluya. Lakini shauri la Mungu ndio litakaosimama katika kazi ya mikono yangu. Haleluya. Mithali 19 mstari wa 10. Mithali 19 mstari wa 10. Shauri la Mungu ndio litakaosimama. Hata wakijadili mimi nazidi kupenya. Haleluya. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kifalme, nalijua neno. Haleluya. Nikishalijua neno mimi siwezi karibikiwa. 19 mstari wa 10. Amen. Amen. Mithali 19. Haleluya. Amen. Mstari wa 21.
Kuna hila nyingi moyoni mwa
Muna hila nyingi moyoni mwa mtu,
shauri la Bwana ndilo.
lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Haleluya. Ukiwa ofisini wote, yawezekana wanakunenea mabaya, wanakaa vikao juu yako ili waharibikie kazi. Ndio maana maandiko yanatuambia ndani ya moyo wa mwanadamu kuna hila nyingi, wa kumwamini ni Mungu tu katika kazi zako. Haleluya. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna nini? Kuna shauri jingi. Hakuna mwanadamu anayependezwa ufanikiwe. Mwanadamu anatamani kukuona unashuka, mwanadamu anatamani kukuona una madeni. Haleluya. Lakini Mungu, mawazo ya Mungu juu yako sio hayo. Haleluya. Mungu anatuwazia mema.